Usijidanganye, kile unachokitaka kwa Mungu ni matokeo utavuna kwenye tunda la mti la mbegu uliyoipanda. Mimi sio mtu wa mambo ya uchumi. Wale watakwambia wekeza kwenye ardhi, wekeza kwenye forex, wekeza kwenye sijui nini, wekeza kwenye bonds na kadhalika. Mimi huko siko. Uwekezaji wote huo wanaosema ni wa muda tu, na unaweza kupanda juu leo, kesho ukashuka chini. Lakini kuna uwekezaji ambao ukiufanya, hayo mengine yote yatakuja automatically kwenye maisha yako. Cha kwanza, hakikisha unakuwa best kwenye uwekezaji, kwenye matumizi ya muda wako. Muda unaoutumia, unaowekeza kwenye jambo lolote, huwa ni muamuzi mkubwa wa nini kitatokea kwenye hilo jambo. Ukikuta mwanafunzi ambaye anawekeza muda wake mrefu kwenye masomo, rafiki mpenzi, huyu kufaulu hakukwepeki, si ndio rafiki yangu eh? Anawekeza muda mrefu kwenye kitabu, huyu atafaulu kweli, sio? Na atafaulu tu. Lakini utakuta leo kuna wanafunzi wengi ambao wanapambana na ile andiko linalosema nasi tutakuwa kichwa tu, lakini muda mwingi ukiuchunguza uwekezaji wake, hajawekeza kwenye masomo, amewekeza kwenye vitu vingine. Mungu anaonya, anasema usipande mbegu za aina mbili kwenye shamba lako. Why? Unaweza usivune chochote wewe na ulichopanda mkawa najisi. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Sawa sawa. Inaongelea usichanganye mambo. Wakati wa kusoma piga kitabu, wakati wa kufanya uwekezaji wa uchumi wekeza, wakati wa kila jambo lifanyike kwa uaminifu kwa wakati wake. Angalia muda ambao unauwekeza kwenye familia yako, utaamua upate familia ya aina gani. Angalia mchungaji muda anaowekeza kwenye kanisa lake, utaamua hapa awe na kanisa la aina gani. Angalia mama muda anaowekeza kwa mume wake, utaamua uwe na mume wa aina gani. Muda, sema muda kwa jina la Yesu.